Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha mimi na wewe kuiona tena siku hii ya leo na kujumuika pamoja mahali hapa. Na siku ya leo ningependa tuingie kwenye maombi, tumwombe Bwana rehema, kwa maana Biblia inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Basi tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu, ni wa rehema, hata akatuondolea maovu yetu, akatusamehe dhambi zetu, akafuta maovu yetu, dhambi zetu zote ambazo tunazitenda. Maisha yetu siku zote yamejawa na dhambi. Ziko changamoto ambazo zinainuka, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatufanya kama wanadamu turudi nyuma. Yamkini mwingine umekuwa ukiomba lakini umekosa majibu na ukaingia kwenye miungu, kwa waganga, kujaribu kutafuta suluhisho la matatizo yako. Lakini haya yote tunayafanya kwa ajili ya kupata suluhisho, kupata ufumbuzi wa jambo fulani. Ukiachana na dhambi ambazo zinaeleweka ya kwamba ni dhambi, lakini ziko nyingine ambazo inakuwa ni ngumu kutambua ya kwamba nimemkosea Mungu moja kwa moja. Na siku ya leo ningependa kugusia zaidi dhambi za urithi, dhambi za kurithi. Na mara nyingi katika makanisa yetu, katika ibada mbalimbali, tumekuwa tukiongozwa rehema, kumwomba Mungu rehema, kumwomba toba, kutubu maovu yetu, kuungama. Kwa hiyo tumekuwa tukiungama dhambi zetu pekee, tukiamini ya kwamba Mungu atatusamehe kila kitu na atafungua mlango na kuendelea vizuri kutembea na Mungu. Lakini kuna kitu ambacho tunasema ni dhambi za urithi. Dhambi za urithi ni dhambi ambazo kwa asilimia kubwa watu hawazichukulii uzito, kwamba inawezekana vipi nirisi dhambi kutoka kwa mtu mwingine, na inakuwaje hiyo dhambi nikishairisi. Kwa hiyo inawachanganya watu wengi kiasi ya kwamba wanaipotezea. Lakini chanzo kikubwa cha matatizo yetu mimi na wewe siku zote, chanzo kikubwa sio mimi na wewe. Chanzo kikubwa ni zile dhambi za urithi, yale mambo ambayo tumerisi kwa vizazi vilivyopita, tumerisi kwa wazazi wetu. Wako wengine wamerisi baraka kutoka kwa wazazi, kutoka kwa babu. Napozungumzia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuna vitu vimehama kutoka kwa Ibrahimu vikaenda kwa Isaka, vikaenda kwa Yakobo. Kuna baraka ambazo Ibrahimu alizianzisha, ambazo watoto wake, wajukuu zake walizifaidi. Kunaposema leo kuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, haikuwa tu kirahisi. Kuna ambukizo, kuna vitu vilihama, kuna urithi hapo ulikuwepo. Kwa mimi na wewe tumerisi nini kwa wazazi wetu? Tumerisi nini kwa babu zetu? Tumerisi nini vizazi vilivyopita? Vitu gani tumevirisi? Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5, kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, hawako duniani tena, lakini sisi, mimi na wewe, tumechukua maovu yao. Wenyewe walishafariki, hawapo tena. Sisi tunaishi na tunaishi na zile dhambi ya maisha, tumerisi dhambi kutoka kwa vizazi vilivyopita. Hawa wazee hawapo saizi.
Kuna babu aliabudu miungu, aliabudu mizimu. Ile dhambi inakutesa wewe, hukumu ya yule mzee inakutesa mpaka wewe. Kuna vifungo, kuna maagano aliyafanya kwenye miungu, kwenye mizimu, aliyafanya kwa waganga, alikabidhi ukoo, alikabidhi vizazi vyake, alikabidhi damu yake kule. Hivyo na wewe umekabidhiwa kule. Dhambi ya urithi, usipovunja ule muunganiko, usipovunja yale maagano, hata kama umeokoka, umempokea Yesu, bado ukombozi wako haujawa kamili. Mbinguni utaenda, lakini duniani utateseka. Kwa nini unateseka? Sio kwamba haumwamini Mungu, haumwamini Yesu, sio kwamba haujaokoka, lakini kuna maagano bado. Nguvu za giza zinapata ujasiri wa kudai kwamba huyu ni mtu wetu. Nguvu za giza zinazuia uchumi. Nguvu za giza zinazuia usiolewe. Sio kwa sababu wewe umemkosea Mungu. Na mara nyingine watu wanajihukumu ya kwamba Mungu, pengine nimeukosea, basi ni dhambi gani? Nionyeshe, ni wapi nimeukosea Mungu, mbona mambo yananikuta haya? Kiuhalisia ukiangalia sio wewe, hakuna dhambi yako pale, hakuna tatizo kwako. Shida imeanzia wapi? Kwa vizazi vilivyopita kabla yako, baba zako, babu zako, mababu wa mababu wako. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anafuatilia mpaka kizazi cha nne, kizazi cha nne, cha tatu. Kwa hiyo Ibrahimu alifanya yaliyo mema na akapata kibali mbele za Mungu, akabarikiwa. Baraka zake hakuzitumia yeye peke yake, alitumia yeye na uzao wake wote. Kwa baraka za Ibrahimu zilienda kwa Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo Yusufu. Kunakuta ule mtiririko wa ile damu ya yule babu. Kwa Ibrahimu alitengeneza njia ya vizazi vyake vitakavyokuja baada yake. Sisi leo, mimi na wewe, yamkini wazazi wetu, mababu zetu hawakutengeneza njia nzuri kwa ajili yetu, ndio maana tunapata shida. Asipoinuka mtu wa kuzuia, kuharibu, kubomoa vile vitu ambavyo vilifanyika na vizazi vilivyopita, niamini mimi ya kwamba hayo matatizo hata watoto wako watayapitia, hata wajukuu zako watayapitia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyesimama kuvunja ule muunganiko, ule mnyororo. Kwa lazima atokee mtu kwanza afanye toba kwa ajili ya vitu vilivyofanyika, avunje maagano, laana za ukoo ambazo zinatembea kizazi hadi kizazi, maagano ambayo yanafanyika. Kwa Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumechukua maovu yao, tumerisi. Kwa unavyosema labda huyu amechukua sura ya baba yake, huyu amefanana na mtu fulani, amefanana na babu yake, amefanana na shangazi. Kama umeweza kuchukua sura, vipi haya mengine? Kwamba hii tabia ya mjomba wake, hii tabia ya baba yake, hii tabia ya bibi yake, ya babu yake. Kama ameweza kurisi tabia, ameweza kurisi sura, inashindikana vipi kurisi dhambi za huyo mtu? Kwa niamini mimi ya kwamba hizi dhambi ukifanya wewe, usipotubia, mpaka mtoto wako wajukuu wataingia kwenye hukumu ya ile dhambi, asiposimama mtu wa kuomba rehema kwa Mungu, kutubu. Kwa mimi na wewe siku ya leo, ningependa nikuongoze maombi machache kumwomba Mungu rehema. Yamkini kuna mambo ambayo unapitia lakini yamesababishwa na mababu. Unapitia hukumu ambayo sio yako. Wewe umeomba toba, umejisafisha, umejitakasa, lakini bado unapitia mambo magumu, lakini hayajatokana na wewe. Umerisi kutoka kwa vizazi vilivyopita. Kwa namna nzuri ya ufungulivu na namna ya kumwombea mtu kama huyu mwenye matatizo kama haya, Usishughulike tu kumwambia njoo nikuongoze sala ya toba uokoke, mpokee Yesu na yote yataisha.
Usishughulike tu kumwambia njoo nikuongoze sala ya toba uokoke, mpokee Yesu na yote yataisha,
Bali inabidi utafute chanzo cha haya matatizo.
bali inabidi utafute chanzo cha haya matatizo.
Kwa utagundua kuna laana inatembea, sio laana aliyosababisha yeye.
Utagundua kuna laana inatembea, sio laana aliyosababisha yeye.
Kuna laana ilisababishwa labda na babu yake, ilisababishwa na bibi, ilisababishwa na baba.
Kuna laana ilisababishwa na babu yake, ilisababishwa na bibi, ilisababishwa na baba.
Kuna laana imesababishwa na vizazi vilivyopita ambavyo hao watu hata saizi hawako duniani tena, na yamkini wewe haujui na hauna mtu wa kumuuliza kwamba ilikuwaje miaka hiyo.
Kuna laana imesababishwa na vizazi vilivyopita ambavyo hao watu hata saizi hawako duniani tena, na yamkini wewe haujui na hauna mtu wa kumuuliza kwamba ilikuwaje miaka hiyo,
Hauna mtu wa kumuuliza, lakini ile dhambi mbingu inajua, ardhi inajua, kuzimu inajua kwamba kuna kitu kilifanyika miaka 50 iliyopita, miaka 100 iliyopita,
hauna mtu wa kumuuliza, lakini ile dhambi mbingu inajua, ardhi inajua, kuzimu inajua kwamba kuna kitu kilifanyika miaka 50 iliyopita, miaka 100 iliyopita,
na wewe leo unapitia ile hukumu ya ile dhambi ya yule mtu aliyoifanya.
na wewe leo unapitia ile hukumu ya ile dhambi ya yule mtu aliyoifanya.
Kwa hiyo tunapoomba rehema tukumbuke ya kwamba kuna dhambi nyingine ni za urithi, dhambi nyingine za kifamilia, dhambi za ukoo.
Kwa hiyo tunapoomba rehema tukumbuke ya kwamba kuna dhambi nyingine ni za urithi, dhambi nyingine za kifamilia, dhambi za ukoo.
Kuna wachawi katika familia, lazima uombe rehema pia kwa ajili yao.
Kuna wachawi katika familia, lazima uombe rehema pia kwa ajili yao.
Kuna uchawi kwenye familia, kuna uchawi kwenye ukoo, lazima hivyo vitu vifanywe rehema.
Kuna uchawi kwenye familia, kuna uchawi kwenye ukoo, lazima hivyo vitu vifanywe rehema.
Kuna dhambi nyingine za mji,
Kuna dhambi nyingine za mji,
wamemwaga damu katika mji ambao unaishi, watu wameuana, wamechinjana, wamemwaga damu.
wamemwaga damu katika mji ambao unaishi, watu wameuana, wamechinjana, wamemwaga damu.
Hukumu haiji tu kwa yule ambaye ameua, inakuja kwa watu wa mji.
Hukumu haiji tu kwa yule ambaye ameua, inakuja kwa watu wa mji.
Laana tayari ipo kwenye ardhi, na wewe mtu wa mji ukinyamaza kimya, ile laana itakutafuna hata wewe.
Laana tayari ipo kwenye ardhi, na wewe mtu wa mji ukinyamaza kimya, ile laana itakutafuna hata wewe.
Kwa lazima uingie kwenye toba, sio toba kwa sababu wewe umefanya, toba kwa ajili ya kile ambacho mtu mwingine amekifanya, ili kutengeneza na Mungu mahusiano yako na yeye, kutengeneza njia ya maisha yako isiwe na dosari yoyote, mtu yeyote asije akaingia kukuchafua, kukufarakanisha na Mungu.
Kwa lazima uingie kwenye toba, sio toba kwa sababu wewe umefanya, toba kwa ajili ya kile ambacho mtu mwingine amekifanya, ili kutengeneza na Mungu mahusiano yako na yeye, kutengeneza njia ya maisha yako isiwe na dosari yoyote. Mtu yeyote asije akaingia kukuchafua, kukufarakanisha na Mungu.
Unapoangalia Sodoma na Gomora,
Unapoangalia Sodoma na Gomora,
wale watu kuna wengine yamkini
wale watu, kuna wengine yamkini
waliangamia pasipo kuwa na msaada.
waliangamia pasipo kuwa na msaada.
Mtu kama Lutu, uwe na uhakika kwamba Mungu kama asingeshuka kuongea na Ibrahimu, yule naye alikuwa miongoni mwa wale wote wa kuangamia.
Mtu kama Lutu, uwe na uhakika kwamba Mungu kama asingeshuka kuongea na Ibrahimu, yule naye alikuwa miongoni mwa wale wote wa kuangamia.
Mungu alishuka kuangamiza mji mzima wa Sodoma, lakini akasema ngoje nipitie kwa rafiki yangu Ibrahimu.
Mungu alishuka kuangamiza mji mzima wa Sodoma, lakini akasema ngoje nipitie kwa rafiki yangu Ibrahimu.
Ndipo Ibrahimu akaanza kumuuliza Bwana, je, ukikuta wenye haki 50 utaangamiza?
Ndipo Ibrahimu akaanza kumuuliza Bwana, je, ukikuta wenye haki 50 utaangamiza?
Hapana.
Hapana.
Je, ukikuta wenye haki 40 utaangamiza?
Je, ukikuta wenye haki 40 utaangamiza?
Hapana. Je, ukikuta wenye haki 30, 20, 10, 5, je, utaangamiza?
Hapana. Je, ukikuta wenye haki 30, 20, 10, 5, je, utaangamiza?
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo akakumbuka kuna ndugu yangu kule Lutu anaishi kule.
Kwa hiyo akakumbuka kuna ndugu yangu kule Lutu anaishi kule.
Kwa hiyo ikawa pona pona ya Lutu peke yake na mke wake kuondoka katika ile nchi, akaepukana na ile adhabu.
Kwa hiyo ikawa pona pona ya Lutu peke yake na mke wake kuondoka katika ile nchi, akaepukana na ile adhabu.
Lakini kama Mungu asingefanya kile kitu kushuka kwa Ibrahimu, angeshuka moja kwa moja kuteketeza Sodoma.
Lakini kama Mungu asingefanya kile kitu kushuka kwa Ibrahimu, angeshuka moja kwa moja kuteketeza Sodoma.
Lutu naye alikuwa ni miongoni.
Lutu naye alikuwa ni miongoni.
Kwa hiyo Lutu naye angekufa, sio kwa sababu yeye alikuwa na dhambi, alikuwa anafanya yale ambayo wale wa Sodoma wanayafanya, lakini kwa sababu dhambi ipo kwenye mji inaangamiza wote, wenye hatia na wasio na hatia.
Kwa hiyo Lutu naye angekufa, sio kwa sababu yeye alikuwa na dhambi, alikuwa anafanya yale ambayo wale wa Sodoma wanayafanya, lakini kwa sababu dhambi ipo kwenye mji inaangamiza wote, wenye hatia na wasio na hatia.
Ni mambo mangapi mimi na wewe tunayapitia lakini hatujayafanya?
Ni mambo mangapi mimi na wewe tunayapitia lakini hatujayafanya?
Tumejikuta kwenye hatia za watu wengine.
Tumejikuta kwenye hatia za watu wengine.
Kosa la mtu mmoja katika mji limefanya na wewe uingie kwenye hukumu, kwenye adhabu, kwenye kipigo.
Kosa la mtu mmoja katika mji limefanya na wewe uingie kwenye hukumu, kwenye adhabu, kwenye kipigo.
Mambo mangapi ambayo tunapitia katika miji yetu ambayo tunaishi?
Mambo mangapi ambayo tunapitia katika miji yetu ambayo tunaishi?
Vitu gani tunapitia ambavyo vimesababishwa na watu wengine?
Vitu gani tunapitia ambavyo vimesababishwa na watu wengine?
Kwa unaweza ukapitia mambo fulani na kumlaumu Mungu ya kwamba mbona mimi napitia haya, mbona kusali na sali, sadaka natoa, lakini kuna mahali kuna ufunguo hujabahatika kuugundua.
Kwa unaweza ukapitia mambo fulani na kumlaumu Mungu ya kwamba mbona mimi napitia haya, mbona kusali na sali, sadaka natoa, lakini kuna mahali kuna ufunguo hujabahatika kuugundua.
Kuna mahali pamefungwa hujagundua namna ya kufunga, ya kufungua.
Kuna mahali pamefungwa hujagundua namna ya kufungua.
Kwa hiyo toba peke yake inaweza kufungua vitu vyote.
Kwa hiyo toba peke yake inaweza kufungua vitu vyote.
Chochote ambacho kimefungwa hakiwezi kufunguliwa.
Chochote ambacho kimefungwa hakiwezi kufunguliwa.
Toba ina uwezo wa kufungua, sio maombi ya vita mpendwa.
Toba ina uwezo wa kufungua, sio maombi ya vita mpendwa.
sio maombi ya vita.
Sio maombi ya vita.
Toba ina nguvu zaidi hata ya maombi ya vita, kwa sababu maombi ya vita pasipo toba, pasipo rehema za Mungu hauwezi, kwa sababu utaenda wewe peke yako, Mungu hayupo na wewe, uso wa Mungu haupo na wewe.
Toba ina nguvu zaidi hata ya maombi ya vita, kwa sababu maombi ya vita pasipo toba, pasipo rehema za Mungu hauwezi, kwa sababu utaenda wewe peke yako, Mungu hayupo na wewe, uso wa Mungu haupo na wewe.
Kwa rehema, toba itamfanya Mungu aambatane na wewe, akusaidie.
Kwa rehema, toba itamfanya Mungu aambatane na wewe, akusaidie.
Akishakusamehe, amekurehemu, ndipo Mungu atembee na wewe.
Akishakusamehe, amekurehemu, ndipo Mungu atembee na wewe.
Unapoenda vitani, Mungu anakuwa na wewe.
Unapoenda vitani, Mungu anakuwa na wewe.
Unapoomba, Mungu anasikia maombi yako, kwa sababu umetengeneza na yeye.
Unapoomba, Mungu anasikia maombi yako, kwa sababu umetengeneza na yeye.
Lakini ukijifanya mjanja kuingia kila siku maombi ya vita vita, rehema haujui, haukumbuki rehema, utapigwa vibaya na adui, kwa sababu Mungu hatakuwa na wewe.
Lakini ukijifanya mjanja kuingia kila siku maombi ya vita vita, rehema haujui, haukumbuki rehema, utapigwa vibaya na adui, kwa sababu Mungu hatakuwa na wewe, uso wa Mungu, uwepo wa Mungu hautakuwa na wewe, kwa sababu kuna dhambi ipo na wewe.
Uso wa Mungu, uwepo wa Mungu hautakuwa na wewe, kwa sababu kuna dhambi ipo na wewe. Kwa hiyo inakupasa kutubu dhambi za kwako, dhambi za urithi, dhambi hata za mji mahali unapokaa, dhambi hata za ukoo, za ndugu zako, za familia.
Kwa inakupasa kutubu dhambi za kwako, dhambi za urithi, dhambi hata za mji mahali unapokaa, dhambi hata za ukoo, za ndugu zako, za familia.
Jifungue kila mahali, waombee rehema hata watu wengine.
Jifungue kila mahali, waombee rehema hata watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama upo hapo na unatamani nikuongoze maombi haya, tuambatane pamoja kumwomba Bwana rehema.
Kama upo hapo na unatamani nikuongoze maombi haya, tuambatane pamoja kumwomba Bwana rehema.
Pale ambapo upo kwa utulivu kabisa, unaweza ukainua mkono wako mmoja juu.
Pale ambapo upo kwa utulivu kabisa, unaweza ukainua mkono wako mmoja juu.
Kama ukiweza kupiga magoti, unaweza ukapiga magoti.
Kama ukiweza kupiga magoti, unaweza ukapiga magoti.
Kama hauwezi, unaweza ukasimama, ama namna yote ambayo unaona kwako ni sahihi.
Kama hauwezi, unaweza ukasimama, ama namna yote ambayo unaona kwako ni sahihi.
Tuingie kwenye toba kumwomba Mungu rehema kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya maovu ambayo tumerisi na chochote ambacho kinachukua nafasi kutawala, kututesa.
Tuingie kwenye toba kumwomba Mungu rehema kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya maovu ambayo tumerisi na chochote ambacho kinachukua nafasi kutawala, kututesa.
Adui anapata nafasi kutushtaki kwa ajili ya maovu ambayo yalifanyika na vizazi vilivyopita.
Adui anapata nafasi kutushtaki kwa ajili ya maovu ambayo yalifanyika na vizazi vilivyopita.
Hebu tuambatane pamoja tumwombe Mungu rehema, kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo.
Hebu tuambatane pamoja tumwombe Mungu rehema, kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo.
Amejaa upendo wa ajabu, amejaa rehema za ajabu.
Amejaa upendo wa ajabu, amejaa rehema za ajabu.
Tunamkosea mara nyingi, lakini yeye hachoki kutusamehe maovu yetu, kwa sababu anatujua namna alivyotuumba, anajua miili yetu ilivyo, anajua matendo yetu kila siku yalivyo, anajua shida za duniani zilivyo.
Tunamkosea mara nyingi, lakini yeye hachoki kutusamehe maovu yetu, kwa sababu anatujua namna alivyotuumba, anajua miili yetu ilivyo, anajua matendo yetu kila siku yalivyo, anajua shida za duniani zilivyo.
Tuambatane pamoja kumwomba Mungu rehema.
Tuambatane pamoja kumwomba Mungu rehema.
Funika macho yako na fuatisha maombi haya.
Funika macho yako na fuatisha maombi haya.
Chukua kuwa ni sala ya kwako, chukua ni maombi ya kwako.
Chukua kuwa ni sala ya kwako, chukua ni maombi ya kwako.
Tamka kwa imani, ongea na Mungu.
Tamka kwa imani, ongea na Mungu.
Usifuatishe tu maneno kama kufuatisha, ila tamka ukimaanisha kile ambacho unakitamka, na maombi yako yatakuwa na maana mbele za Mungu, na Mungu atasikia na kurehemu kile ambacho unafanya toba.
Usifuatishe tu maneno kama kufuatisha, ila tamka ukimaanisha kile ambacho unakitamka, na maombi yako yatakuwa na maana mbele za Mungu, na Mungu atasikia na kurehemu kile ambacho unafanya toba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba tuanze maombi yetu kwa dakika kadhaa.
Naomba tuanze maombi yetu kwa dakika kadhaa.
Nitakuongoza maombi, kisha utaendelea mwenyewe kwa muda wako kadri Mungu, kadri ya Roho wa Bwana atakavyokuongoza zaidi, kwa sababu wewe unajua ukoo wako, unajua familia yako, unajua wazazi, ndugu zako walivyo, unajua mambo gani yamefanyika ambayo pengine na wewe unapitia hukumu ya vile vitu.
Nitakuongoza maombi, kisha utaendelea mwenyewe kwa muda wako, kadri Mungu, kadri Roho wa Bwana atakavyokuongoza zaidi, kwa sababu wewe unajua ukoo wako, unajua familia yako, unajua wazazi, ndugu zako walivyo, unajua mambo gani yamefanyika ambayo pengine na wewe unapitia hukumu ya vile vitu.
Kwa hiyo utaomba kwa upana, lakini mimi natamani nikuongoze maombi mafupi, maombi machache, kama kukupa mwanga namna ya kuomba, kisha utaendelea.
Kwa hiyo utaomba kwa upana, lakini mimi natamani nikuongoze maombi mafupi, maombi machache, kama kukupa mwanga namna ya kuomba, kisha utaendelea.
Inua mkono wako na ufuatishe maombi haya.
Inua mkono wako na ufuatishe maombi haya.
Sema: E Bwana Yesu,
Sema: E Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako siku hii ya leo na majira haya.
ninakuja mbele zako siku hii ya leo na majira haya.
Ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
Ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia kuleta neno hili masikioni mwangu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia kuleta neno hili masikioni mwangu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya kipekee.
Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya kipekee.
Baba, asante kwa ajili ya rehema zako ambazo Mungu kila siku tunakosea, lakini wewe ni mwaminifu ambaye unaturehemu, unatuondolea dhambi zetu.
Baba, asante kwa ajili ya rehema zako ambazo Mungu kila siku tunakukosea, lakini wewe ni mwaminifu ambaye unaturehemu, unatuondolea dhambi zetu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa ulizifia dhambi zangu msalabani, ulimwaga damu yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa ulizifia dhambi zangu msalabani, ulimwaga damu yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Siku hii ya leo ninakuja mbele zako, mimi niliye mwenye dhambi, kwa maana neno lako linasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Siku hii ya leo ninakuja mbele zako, mimi niliye mwenye dhambi, kwa maana neno lako linasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Basi tukiziungama dhambi zetu, wewe Mungu ni wa rehema, ni wa neema, Ni wa upendo, ambaye utatuondolea dhambi zote na maovu yote na makosa yote.
Basi tukiziungama dhambi zetu, wewe Mungu ni wa rehema, ni wa
Bwana Yesu, ninashuka mbele zako, ninatubia maovu yangu yote na dhambi zangu zote. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unirehemu e Bwana Yesu, unitakase dhambi zangu zote. Tangia ile siku ambayo nilizaliwa mpaka siku ya leo, ninatubia maovu yangu yote na dhambi zangu zote. Unioshe kwa damu ya Yesu, unitakase, unisafishe dhambi zangu zote. Unirehemu e Bwana Yesu, unitakase, unioshe. Damu yako iliyomwagika pale msalabani inioshe, inioshe, initakase. Damu ya Yesu Kristo inioshe, initakase. Futa kabisa dhambi zangu zote na maovu yangu yote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila dhambi, kila maovu niliyoyatenda kwa kujua ama kutokujua, kwa hisia, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, e Bwana Yesu unirehemu, unitakase, ufute dhambi zangu zote na maovu yote niliyoyatenda katika maisha yangu yote. Jana yangu nimekosa mbele zako, hata leo nimekosa mbele zako, hata kesho pia inawezekana nikakosea tena. Ninasihi rehema zako e Bwana, ninasihi rehema zako e Bwana, ninasihi rehema zako e Bwana. Unifunike kwa rehema zako, unitakase, unitakase, unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unirehemu sasa, unirehemu sasa, unioshe kwa damu ya Yesu, unioshe kwa damu ya Yesu, na kila dhambi, dhambi zote za urithi ambazo nimerisi kwa vizazi vilivyopita, ambavyo nimerisi kwa vizazi vilivyopita, nimerisi kwa baba zangu, nimerisi kwa wazazi, kwa vizazi vilivyopita, nimerisi kwa mababu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, urehemu maovu yao, urehemu dhambi zao. Yamkini walitegemea miungu mingine, yamkini walitoa sadaka kwenye miungu, yamkini walifanya maagano na miungu, walinikabidhi mimi na familia yetu kwenye mizimu, kwenye ukoo, walikabidhi vizazi vyote kwenye mizimu, walikabidhi kwa waganga, walikabidhi kwenye miungu. Siku ya leo, e Bwana Yesu, ninasimama mahali palipobomoka. Ninaomba rehema juu ya maisha yangu, rehema juu ya familia yangu, rehema juu ya familia yetu. Ninaomba e Bwana Yesu ukafute maovu yao kwa ajili ya maisha yangu, ukarehemu matendo yao kwa ajili ya maisha yangu ya umilele, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maagano ambayo waliyafanya wazazi wangu, kila maagano ambayo yalifanyika na vizazi vilivyopita, mababu, Bwana Yesu karehemu, Bwana Yesu karehemu, ukarehemu, ukatakase, ukaoshe, ukafute zile laana, ukafute kila laana zilizosababishwa na vizazi vilivyopita, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rehemu e Bwana maovu yao, rehemu e Bwana, maana neno lako linasema katika Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7 ya kwamba baba zetu walitenda yaliyo maovu, walitenda dhambi, na sasa hawako tena duniani, na sisi tumeyachukua maovu yao. E Bwana Yesu, ninaomba dhambi zote ambazo nimerisi, iwe kwa kujua ama kutokujua, wewe Mungu unajua kila dhambi niliyorisi. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba toba juu ya hiyo dhambi, ninaomba toba juu ya yale ambayo yalifanyika na vizazi vilivyopita, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho adui anapata nafasi kushtaki kwa kile ambacho kilifanyika na vizazi vilivyopita, E Bwana Yesu, ninaomba rehema, Ninaomba rehema, ukafuta kila mashtaka, ukafute kila mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unioshe, unitakase, unitenge mbali na kila laana zote za ukoo, laana zote za mji, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vifungo na maagano ambayo yalifanyika na vizazi vilivyopita, na mimi napitia hukumu ile ile. Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu, hivyo vifungo, hayo maagano yavunjike sasa, yavunjike sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maagano vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya dhambi iliyoingia ndani yangu ambayo nimerisi, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, chochote ambacho adui anadai katika maisha yangu kiondoke sasa. Kila madai yafutike sasa, kila madai yafutike sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mafuatilizi yoyote ya nguvu za giza popote nilipokabidhiwa, ninajifarakanisha na madhabahu zote za giza popote ambapo niliunganishwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajifungua kwa damu ya Yesu, ninafungua kamba zote, minyororo, ninafungua kila vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru vivunjike sasa, vivunjike sasa, vivunjike kwa moto, vivunjike kwa moto. Kila vifungo, kila laana ziteketee sasa, zifutike kwa moto, zifutike kwa moto. Kila laana nilizorisi, laana nilizobebeshwa ziondoke sasa katika maisha yangu. Kila sumu iliyopandikizwa iondoke katika mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho Mungu nimerisi kilicho kibaya, nimerisi tabia, ile roho ya urithi itoke sasa. Nguvu ya asili itoke ndani yangu, itoke ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya asili iondoke ndani yangu, nguvu ya asili inayoleta tabia za asili, tabia za urithi iondoke ndani yangu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya asili iondoke ndani yangu, iondoke ndani yangu, iachie maisha yangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rehema zako Bwana ziwe juu yangu sasa, rehema zako Bwana ziwe juu yangu sasa. Rehemu yote ambayo ilifanyika, rehemu yote ambayo na mimi nimeyafanya, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu wakati huu, e Bwana, na unipe kibali, jina langu uliandike upya kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Maana Biblia inasema hakuna mtu atakayeingia mbinguni pasipokuwa jina lake limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ukanipe maisha milele tena, ukarejeshe furaha na amani, nami nijisikie furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipe maisha ya umilele tena, nipe maisha ya umilele tena, nifanye kuitwa mwanao tena, nifanye kuitwa mwanao tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Achilia afurike ndani yangu sasa, ashuke kwa upya ndani yangu sasa, afurike ndani yangu. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema na mwaminifu, yeye aliye kiongozi, akaniongoze, akanifundishe, akanielekeze, akanisaidie kushinda dhambi na vishawishi vyote, akanisaidie kushinda yote ya ulimwengu. Roho wa Bwana, tawala maisha yangu, tawala nafsi yangu na akili zangu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho wa Bwana akaniongoze. Baba, achilia malaika wakati huu ama usiku wa leo, achilia malaika ambao wataniongoza, watanipigania vita zangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyemtuma malaika mbele ya Musa na akasema ya kwamba atampeleka mpaka mahali ambapo ulimwandalia. Ee Bwana Yesu, achilia malaika ambaye atanifikisha kwenye hatima yangu, atanipigania njiani katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana neno lako linasema kwa maana utaagiza malaika nao watanichukua mikononi mwao ili nisije nikaangamia, nikajikwaa, nikaanguka. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako, nikiamini moyoni mwangu na kukupokea, nikikiri kwa kinywa changu kuwa wewe Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninafungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu milele yote. Unifanye jinsi utakavyo na mapenzi yako yapate kutimizwa katika maisha yangu yote. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninamkataa shetani, ninakataa kazi zake zote, ninakataa kutumika kwa namna dhambi kwa shetani. Kuanzia siku ya leo Bwana, ukanitenge mbali na kila hila na mipango yote ya yule mwovu, ukanisaidia kushinda majaribu yote na mitego yote ya yule mwovu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kunirehemu. Asante Jehova Makadeshim, Mungu unitakasaye. Ninasema asante kwa rehema zako, nami ninasimama wakati huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuteketeza kila maagano, kila vifungo vilivyofunga maisha yangu, chochote ambacho adui alipata nafasi kukifanya katika maisha yangu kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi za urithi, chochote ambacho adui alipata mlango wa kuingilia katika maisha yangu, kutawala, kunitesa, kufunga vitu vyangu, kufunga uchumi, kuzuia nisifanikiwe, nisipige hatua katika mambo yangu, ninavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo kila laana inayotafuna maisha yangu, maneno yaliyotamkwa ya kichawi juu ya maisha yangu, ninayavunja na kuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja na kuteketeza maagano yote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru moto, kila vifungo maagano yakateketee sasa, kila ngome ambazo zinasimama kudai katika maisha yangu, ninaangusha na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kiliibiwa, kiliondolewa katika maisha yangu, ninakirejesha sasa, ninakirejesha sasa, ninakirejesha sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema niliyopoteza kwa jina la Yesu Kristo irejee sasa, irejee sasa, irejee sasa. Kila mipaka ambayo adui alishikilia kwa muda mrefu, kila mipaka ambayo adui aliiweka nishindwe kuvuka, kwa jina la Yesu Kristo ninafuta mipaka yote, ninafuta kila mipaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru moto, hiyo mipaka iondoke sasa. Kila alama ambazo adui aliweka kama mipaka, ili nisivuke katika uchumi, nisivuke katika ndoa, nisivuke katika huduma, ile mipaka yoyote iliyowekwa katika maisha yangu ninaifuta na kuiondoa kwa damu ya Yesu. Ninaifuta na kuiondoa kwa damu ya Yesu. Ninaifuta na kuiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naamuru hiyo mipaka iondoke, ifutike sasa, ifutike sasa. Natamka hatua mpya, natamka hatua mpya, natamka kuinuliwa na kubarikiwa, natamka kukua na kustawi na kuongezeka, natamka kuzaa na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninainuka, ninainuka. Popote ambapo adui aliweka mitego, naitegua na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamuru moto Juu ya adui zangu.
Juu ya adui zangu.
Ninaamuru moto popote ambapo wanifuatilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaamuru moto popote ambapo wanifuatilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Chochote ambacho kilifanyika, kila sumu iliyopandwa ndani ya maisha yangu, kila roho zilizopandikizwa ndani yangu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka achia maisha yangu, toka achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Chochote ambacho kilifanyika, kila sumu iliyopandwa ndani ya maisha yangu, kila roho zilizopandikizwa ndani yangu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka achia maisha yangu, toka achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu, kaniweke huru tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kaniweke huru tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Niweke huru mbali na kila vifungo na maagano yote.
Niweke huru mbali na kila vifungo na maagano yote, niweke huru mbali na kila hila za yule mwovu na mitego yote, kwa damu ya Yesu Kristo.
Niweke huru mbali na kila hila za yule mwovu na mitego yote, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukaniinue na kuniwezesha.
Mungu ukaniinue na kuniwezesha.
Baba, achilia nguvu na uweza wa ndani, uweza wa rohoni, achilia nguvu ndani yangu, unifunike kwa damu ya Yesu Kristo, unifunike kwa wingu la moto, unifunike kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, achilia nguvu na uweza wa ndani, uweza wa rohoni, achilia nguvu ndani yangu, unifunike kwa damu ya Yesu Kristo, unifunike kwa wingu la moto, unifunike kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Acha macho ya wanadamu, macho ya roho zote wanaponitazama wakakuona wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Acha macho ya wanadamu, macho ya roho zote wanaponitazama wakakuona wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Jidhihirishe, onekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jidhihirishe, onekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mungu kwa kuwa wewe unasikia.
Asante Mungu kwa kuwa wewe unasikia.
Asante maana umesema katika neno lako ya kwamba tukiomba huku tukiamini ya kwamba tunayapokea, tukiamini ya kwamba amekwisha kutokea, nao yatakuwa yetu.
Asante maana umesema katika neno lako ya kwamba tukiomba huku tukiamini ya kwamba tunayapokea, tukiamini ya kwamba amekwisha kutokea, nawe yatakuwa yetu, maana wewe ni Mungu ambaye unatenda zaidi hata ya yale ambayo tunayaomba.
Maana wewe ni Mungu ambaye unatenda zaidi hata ya yale ambayo tunayaomba. Wewe ni Mungu ambaye unajua tuyaombayo hata kabla tujaomba.
Wewe ni Mungu ambaye unajua tuyaombayo hata kabla tujaomba.
Nasema asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo unakwenda kuyatenda tangia sasa.
Nasema asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo unakwenda kuyatenda tangia sasa.
Sifa na heshima na utukufu unarudisha kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sifa na heshima na utukufu narudisha kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu akuinue.
Mungu akuinue.
Mungu akupiganie.
Mungu akupiganie.
Mungu akulinde.
Mungu akulinde.
Mungu akufadhili na Mungu akurehemu kila wakati, kila mara, kila saa, kila dakika.
Mungu akufadhili na Mungu akurehemu kila wakati, kila mara, kila saa, kila dakika.
Uwepo wa Mungu uwe juu yako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwepo wa Mungu uwe juu yako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Inuka na ukaangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze.
Inuka na ukaangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze.
Adui alikuficha gizani kwa muda mrefu.
Adui alikuficha gizani kwa muda mrefu, natamka nuru juu ya maisha yako, natamka nuru na kufunguliwa kwako siku ya leo.
Natamka nuru juu ya maisha yako, natamka nuru na kufunguliwa kwako siku ya leo. Ninaamuru moto na malaika wapite katika maisha yako sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru moto na malaika wapite katika maisha yako sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho sio cha Mungu, chochote ambacho sio cha Mungu, kila mapando ya adui.
Chochote ambacho sio cha Mungu, chochote ambacho sio cha Mungu, kila mapando ya adui.
Maana Biblia inasema katika Mathayo 15 na ule mstari wa 13 ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Maana Biblia inasema katika Mathayo 15 na ule mstari wa 13 ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Ninatamka juu ya maisha yako sasa, chochote ambacho sio cha Mungu katika maisha yako kiondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninaamuru kwa mamlaka ya kinabii na uweza wa Mungu aliye juu, chochote ambacho sio cha Mungu katika maisha yako, kila roho inayotawala maisha yako, out in the name of Jesus.
Ninatamka juu ya maisha yako sasa, chochote ambacho sio cha Mungu katika maisha yako kiondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninaamuru kwa mamlaka ya kinabii na uweza wa Mungu aliye juu, chochote ambacho sio cha Mungu katika maisha yako, kila roho inayotawala maisha yako, out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa.
Achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa.
Ninamtoa katika kila vifungo, kila maagano.
Ninamtoa katika kila vifungo, kila maagano, ninamtoa katika giza nene ambalo umemweka kwa muda mrefu.
Ninamtoa katika giza nene ambalo umemweka kwa muda mrefu. Achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa.
Achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa.
Toka katika mipaka yake, toka katika maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka katika mipaka yake, toka katika maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia hatima yake, achia nyota zake.
Achia hatima yake, achia nyota zake.
Umemzuia kwa muda mrefu, umemzuia kwa muda mrefu.
Umemzuia kwa muda mrefu, umemzuia kwa muda mrefu.
Yatosha, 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 yatosha.
Yatosha, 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 yatosha.
Out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo.
Toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo.
Natamka baraka juu yake, natamka baraka juu yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natamka baraka juu yake, natamka baraka juu yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila mizimu ya ukoo iliyojaribu kuzuia mara kwa mara iteketee kwa moto sasa.
Kila mizimu ya ukoo iliyojaribu kuzuia mara kwa mara iteketee kwa moto sasa.
Malaika wa Bwana apite na upanga wakati huu katika jina la Yesu Kristo.
Malaika wa Bwana apite na upanga wakati huu katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru uwe mzima, uwe hai Kuanzia sasa, chochote ambacho adui anatamani kukiua katika maisha yako, natamka uzima, natamka uponyaji.
Ninaamuru uwe mzima, uwe hai
Kila magonjwa yaliyojificha, udhaifu uliojificha ndani yako, chochote ambacho adui amekifanya kwa siri kionekane sasa. Ninakifichua kwa moto, ninakifichua kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vile viwango ambavyo umeshindwa kuingia kwa muda mrefu, ile biashara ambayo umeshindwa kufikia mtaji fulani kwa muda mrefu, natamka kibali juu yako. Neema ya Mungu ikuvushe, ikuinue, ikufanikishe kwa jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uinuke sasa, uinuke sasa, uinuke sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uinuke sasa by fire, by force, in the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa. Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Mungu amejiunganisha na maombi haya. Baba, ukatende, ukajidhihirishe, kaonekane. Mkono wako wenye nguvu kawavushe, kaokoe katika jina Yesu Kristo. Mungu wangu uliye hai, wewe ni Mungu ambaye unaona, Mungu usiyenyamaza, Mungu unayejibu kwa moto. Baba, ninaomba kwa neema yako na rehema zako uwakumbuke, umkumbuke mtu huyu, umkumbuke kijana huyu, bibi huyu, babu huyu, mtoto huyu, kijana huyu, mama huyu, dada huyu, kaka huyu, kijana. Umkumbuke Bwana kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukakumbuke maisha yao, kumbuka hatima yao, kumbuka kile kitu ambacho umeweka ndani yao, kila karama na vipawa ambavyo adui amezuia kwa muda mrefu. Natamka kukombolewa kwao kuanzia sasa. Nguvu yako Mungu ikaingia ndani yao, ikakomboe chochote ambacho adui alikizuia, alikizimisha kisionekane. Zile nyota zilizoibiwa, nyota ambazo zimefifishwa zisionekane. Natamka ufungulivu, natamka moto wa Roho Mtakatifu kakomboe, nyota zikang'ae tangu sasa, nyota zikang'ae tangu sasa, kibali kikaonekane katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ukaachilie amani ndani yao, ukaachilie nguvu ya kuwawezesha kushinda mapito na majaribu yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia uweza wako Mungu kafunike na nguvu yako Bwana ikatembee nao. Achilia moto wako, moto wa Roho Mtakatifu ukafunike na kuwazingira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakuinua na kutukuza katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima Jehova Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Umebarikiwa wewe ambaye umepokea maombi haya. Umebarikiwa wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangia mwanzo mpaka sasa. Umebarikiwa wewe ambaye umeomba pamoja nami hata sasa. Mungu amesikia maombi yako na anza kutembea katika viwango vipya kuanzia sasa. Inuka na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Usiache kuomba rehema kila siku, kila wakati, kila mara. Kama unamkosea Mungu kila siku, inakupasa pia umwombe Mungu rehema kila siku. Ziko dhambi ambazo ndugu zetu wanaendelea kuzitenda. Yamkini kuna wachawi kwenye familia, kuna watu wanafanya dhambi mbalimbali. Waombe rehema. Ingia mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehema juu ya ndugu yangu fulani, naomba rehema juu ya wazazi wangu, juu ya kaka zangu, dada zangu, rehema juu ya wajomba zangu, rehema juu ya ndugu zangu wote. Waombe rehema ili Mungu siku moja awaokoe kwa neema yake. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea na maombi, na Mungu Azidi kukuinua, azidi kukufungua zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiache kusubscribe, kulike na comment na share video hii. Nenda mahali ambapo wameandika share, watumie linki watu wawili, watatu, wanne, ili nao wabarikiwe na kile kitu ambacho kinafanyika katika chaneli hii. Wajulishe watu mbalimbali ili nao wabarikiwe kama wewe ambavyo unabarikiwa. Mungu akubariki kwa unavyofanya hivyo, na Mungu asikupite asikuache. In Jesus' mighty name. Amen.